Mtazamaji wangu, ni kwa wakati mwingine Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai, tunakutana tena hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo mezani muda huu tunayo ama tumepokea ripoti ya taarifa mpya na mbaya sana kumhusu Boniface Mwamposa, askofu mkuu wa kanisa la Arise and Shine, yaani Inuka na Uangaze. Kupitia Jamii Forums katika jukwaa la habari na hoja mchanganyiko, Lucas Mwashambwa anatujuza yafuatayo kuhusu taarifa hii mpya na mbaya sana kumhusu Boniface Mwamposa. Lucas Mwashambwa anasema Rais Samia atoa salamu za pole kwa Boniface Mwamposa kufuatia kifo cha msaidizi wake mkuu. Rais Samia atoa salamu za pole kwa Boniface Mwamposa kufuatia kifo cha msaidizi wake mkuu. Lucas Mwashambwa anaendelea kwa kusema, ndugu zangu wa Tanzania, mama yetu mpendwa na jemedari wetu kipenzi Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mama mwenye moyo wa huruma, upendo, unyenyekevu na ukarimu, ametoa salamu za pole kwa mchungaji Boniface Mwamposa wa kanisa la Inuka Uangaze kufuatia kifo cha msaidizi wake mkuu Jonathan Togolai. Watanzania wenzangu, ndio maana nawaambieni siku zote kuwa Rais Samia ni mfariji wa taifa, hana makuu, mama wa watu, hana majivuno wala dharau wala kujisikia. Yupo na wananchi wake karibu na kumfariji kila mtu. Ni mama mwenye huruma sana na mwenye kuguswa na matatizo ya watu na aliye tayari kumfikia mtu yeyote yule kwa mkono wake. Ni mama ambaye anafuatilia maisha ya Watanzania kila iitwapo leo na kutaka kujua watu wanaishije na nini afanye kusaidia au kuwawezesha watu. Kwa hakika tuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono rais wetu mpendwa na kumuombea maisha marefu yenye afya njema na nguvu za kuendelea kututumikia Watanzania. Sasa hivi ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyoandika kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter kufuatia habari hizi mbaya kumhusu Boniface Mwamposa, askofu mkuu wa kanisa la Arise and Shine. Rais Samia ameandika yafuatayo: Ninatoa pole kwa mchungaji Boniface Mwamposa kwa kifo cha msaidizi wako mkuu Jonathan Togolai. Nifikishie pia salamu zangu za pole kwa waumini wa kanisa la Inuka Uangaze, familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na ndugu yetu huyu. Na waombea utulivu, tafakari na shukrani kwa Mwenyezi Mungu katika kila jambo, kama tunavyosoma katika Biblia Takatifu, kitabu cha Ayubu 1 fungu la 21. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya hivyo kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter wa Samia Suluhu, Suluhu Samia, kama ambavyo amekuwa akifanya pindi anapotoa salamu za rambirambi ama anapotoa taarifa fulani fulani ama taarifa mbalimbali kufuatia mambo fulani ambayo labda pengine yametokea ama yamekuwa yakiendelea. Mheshimiwa Rais hufanya hivyo katika ukurasa wake huo wenye wafuasi wengi na wanaomwamini katika Twitter. Lucas Mwashambwa hapa Jamii Forums, baada ya kuwa ametupatia picha ya ukurasa wa Twitter jinsi ulivyotoa salamu za pole na rambirambi kwa mchungaji Boniface Mwamposa kwa kufiwa na huyo msaidizi wake mkuu Lucas Mwashambwa. Anaendelea kutujuza yafuatayo. Kazi iendelee, mama ametufikia na kuwafikia Watanzania kwa utumishi wake uliotukuka wa kugusa maisha ya Watanzania wanyonge wasio na sauti. Lucas Heberi Mwashambwa, mama anatosha kuendelea kuliongoza taifa letu kwa muhula wa pili. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hiki ndicho ambacho kimejiri katika muda mchache uliopita kumuhusu Boniface Mwamposa, askofu mkuu wa kanisa la Arise and Shine, yaani inuka na uangaze, na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyotoa salamu zake za pole na rambirambi kufuatia msiba huo mzito uliomfika msaidizi mkuu wa Boniface Mwamposa. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share maoni yako, share mtazamo wako nasi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia niendelee kuwasihi na kuwakumbusha wale wote ambao bado hawaja subscribe hapa katika chaneli hii wafanye kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari pamoja na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Endeleeni kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.